Really, si mwingine mzee mchafua shuka, mzee wa Simba ndani ya Korogwe. Hey, napenda kuwasalimia vijana wangu wa Yanga. Naona jana sikumuona kabisa Mayele mpaka naanzisha ngumi. Hivyo viwili ni vya mbwa na hawataviona tena. Simba ndio wale tuna yeye, tutakutana majuu. Salamu kutoka kwa mzee Mau aka mchafua shuka. Karibu sana Korogwe. Baada ya kutusumbua sumbua, leo tumeonyesha kwamba sisi ni wazee wa kazi. Kama wanabisha waje tena, tunawasubiri. Tumewamong'onyolea viwili tu, bado watakoma. Wasubiri, tutakutana hapo kwenye ngao ya hisani, wataviona. Vitakuwa vile vitatu vya jana tumewachia, tutamalizia kazi. Karibuni sana.
Kikweli kwamba wale Yanga wameloa, kwa sababu wale jamaa kwanza walitutambia sana, wakasema kwamba Yanga Simba tunawafunga, Simba tunawafunga, lakini jana wakala viwili. Sasa ukiangalia mtoto Kibu Denis yule mtoto ni habari ya mjini. Angalia Inonga sasa. Inonga kama forward sio beki ese. Wewe jamaa anatisha. Unaona? Lakini yeye kwa sababu ametamba kwa sio tunafunga Simba na watu tukawapiga. Sababu ukiangalia hata kocha mwenyewe alichanganyikiwa, Nabi alichanganyikiwa. Nabi alitoa sababu za ajabu. Amala Bangala mwenyewe ni habari Mkongomani Bangala akamtoa. Akamtoa Shwaboi. Wote anatoa, haelewi atafanyaje kwa Simba. Lakini kiwachokosea Yanga waliingia mlango wa mbele, tuliingia nao wale si wazee uchawi wale. Wanga waliomlonga ni Baleke peke yake, ni wala Baleke jana alikuwa anakosa magoli. Unaona? Kwa hiyo kama Yanga wanategemea uchawi, Simba tutegemea uchawi, maana tukapiga viwili. Unanielewa hapo mzee? Kwa hiyo Simba ni habari ya mjini, mara tunatamba. Simba tunatamba, Simba ni habari ya mjini.
Eh bwana, jana ilikuwa hayo mambo, jana tumetengeneza. Mbona maana jamaa walikuwa wanajisifu sana kwamba bwana leo Simba lazima leo Simba tumpige 5 6, mbona wanatangaza mitaani. Lakini jana watu muonyesha wanaume, tumeonyesha wanaume, tumewapiga hizi mbili. Mzee huyo Kibu Denis, mzee kama nani tunamuita nani? Kama R&D. Oya sio poa. Oya sasa hivi sasa angalia hilo kombe la hisani sasa. Tunakuja kivingine, tunawapiga zile zile ile ile mikono mingapi? 5. Oya wanangu wa Simba mikono juu, shagie.
Alo, hakuna kitu kilichonifurahisha kama jamaa kuwapiga. Oya, hawa jamaa wanaongea kunya vibaya mno. Hamna washabiki wanaongea kunya kama shabiki wa Yanga. Yaani kuna na jamaa wangu anaitwa Emmanuel, huyo ndo ananikera vibaya mno. Anipigia simu mpaka niko shamba. Haki ya Mungu, hawa jamaa wanakera vibaya mno. Yaani wa jamaa alitakiwa wale tano ili hata mwaka mwingine wakitufunga wajue kabisa tumefunga bahati tu. Yaani nimefurahi sana. Oya, pamoja sana.
Kama hali hapa. Mimi mshabiki wa Simba, kwanza jana nimefurahi sana, yani nina full shangwe jana yani. Ninachosema jamani, msikate tamaa. Nafurahi sana.